So mwigizaji kutokea nchini Nigeria Sarah Martins amejikuta kwenye matatizo baada ya kudai kwamba Baltasari ni ndoto ya kila mwanamke. Yaani yule jamaa ambaye ametrend kutokea nchini Guinea kwa kufanya mapenzi na wanawake zaidi ya 400 na kuwarekodi. Sarah anasema kwamba huyu mwanaume ama huyu jamaa ni ndoto ya kila mwanamke. So watu wengi wamekuja kumcriticize kwenye sehemu ya comments baada ya hii story yake kuwa imekwenda viral. Tuko hapa kuzungumza kuhusiana na hilo, lakini kabla sijaenda mbali zaidi nikwambie kile ambacho alikiandika. Aliandika, "Jokes aside, that Equatorial Guinea guy is every woman's dream man." Unanielewa vizuri eh? Kwa maana ya kwamba yule jamaa wa Equatorial Guinea ni ndoto ya kila mwanamke. Tutakuja kuzungumza zaidi kuhusiana na hilo, lakini kwa sasa nikufahamishe kuhusiana na tukio ambalo linakwenda kufanyika kule Tanga tarehe 16 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2024, tukio la ngumi ya Tanga. So kwa wakazi wa Tanga, make sure unasogea pale Mkwakwani. Hii tarehe 16 itakuwa ni siku ya Jumamosi, kwa sababu kutakuwa kuna burudani na mambo mengi sana ambayo yanahusu ngumi yatakayotokea pale. So shout out kwa wote ambao wamehusika, mabondia ambao watakuwepo wakiongozwa na Karim Mandonga. Naamini watapendezesha sana hii siku na pengine kwa wale wapenzi wa ngumi wataweza kuenjoy sana. So back to the point. Hii ni recap. Niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Inakuwaje wazee?
Kama
Yeah. Zoom, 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 zoom.
Mambo
umesema ngome ya Tanga hapa nazikwepa yani. Unajua eh?
unafanya mazoezi.
Ikija kidevu na unatoka kidogo hapa.
Hivi ukiingia
Yeah.
Alafu
kwenye sparring Esco na unacheza round ngapi? Unaweza kuhimili round ngapi?
Mimi labda raundi tatu tu au nne.
Inategemea anacheza na nani pia.
Au sio?
Raundi tatu au nne tu.
Nasema kuhimili, yani si tu kuna nini?
Tatu nne ndugu yangu.
Kuhimili zile round. Unajua waga zina dakika, zingine waga dakika 3, dakika 4.
Tatu nne. Dakika 3.
Asi inategemea pia unacheza na nani.
Haijalishi.
Mimi nasema kuhimili tu zile round, yani round ngapi unaweza ukacheza?
3 4. 3 4. Hapo dhaifu hali.
Sasa utahimili huna mtu unacheza naye?
Ndio nasema kwenye sparring sasa.
Kuna sparring hata mazoezini.
Unaweza yani round ngapi unaweza
Okay.
3 4 ndugu yangu.
ukahimili?
Baada hapo dhaifu hali.
Okay.
Ulimi tai.
Yeah. So, huyu bidada Sarah ambaye ni star kutokea nchini Nigeria amejikuta kwenye hiyo mashambulizi mtandaoni na watu ambao wamekerwa na kile ambacho bwana Baltasari amekifanya. Wengi wakiona kama una support wanawake wenzako kufanyiwa vitu vya hovyo kama hivi hapa. Na anasema kwamba huyu jamaa ni ndoto ya kila mwanamke. So nafikiri inaanza ku make sense sasa kwa nini pengine labda wanawake wengi walikuwa wanadanganyika na huyu jamaa. Labda ni kweli anachokisema Sarah.
Kwa upande mwingine inaweza kawa kweli, lakini pia kwa upande mwingine inaweza isiwe kweli, kwa sababu kile ambacho amekifanya hakuna ambaye amekipenda.
Yeah.
Yaani akifurahishi na hatuwezi kukipongeza, ni kitu kibaya sana.
That's true.
Lakini ukija kwenye uhalisia, yawezekana kuna wanawake wamekaa baada ya kuona video zile wakaanza kusifia.
Ile siku uliongea kitu hapa na kuna baadhi ya watu pia wamesema ni kweli kwamba wanawake wana tabia ya kusimuliana kwamba jamaa fulani noma nini, yani hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo alisema huyu, so alisema huyu.
Na mlikuwa mnanipinga. Hiyo nilisema hiyo. Mlikuwa nilisema mimi. Nilisema mimi. So ulisema wewe, nilisema mimi.
Alisema huyu. Au mimi nimesahau.
Mlikuwa mnanipinga kinyama, nikawa naambia waga wanasimuliana.
Mimi nilisema kwamba ni ngumu sana kwa wale watu ambao jamaa ametoka nao, yule sijui mke wa dada yake, kaka yake, sijui nini, yani wale
Yeah, mke wa yeah.
Yeah.
watu ambao pengine ni watu wa karibu yake, kukaa
Akumbe ulisema wewe.
Nilisema yeah.
Okay.
kuhadisiana. Labda kwa wanawake wengine ambao pengine washikaji tu, inawezekana wakakaa wakasimuliana.
Lakini sasa kuna point nyingine ambayo niliongea pia siku ile. Hawa ni watu ambao wapo kwenye serikali moja. Unajua ni level ya watu ambao wanakutana kwenye matukio mbalimbali.
Mara kwa mara, yeah.
Kuna wengine wanakuwa washikaji kwa sababu labda familia, huyu sijui ni waziri wa nini, waziri wa nini. Kwa hiyo wanakutana sana kwenye matukio mbalimbali ya kifamilia na mengine ya kikazi pia. So ni rahisi pia kujenga urafiki.
Kwa hiki ambacho amekizungumza huyu dada msanii wa Nigeria Sarah, hapa katikati hapa kwetu Tanzania tulishuhudia baadhi ya videos chafu zikivuja mtandaoni.
Sarah. Yeah.
Kwa mfano kuna video ya Aslay kipindi kile yakazungumzwa mengi sana. Wakati wa nyuma pia video ya yule nanio Amber Rutty na mumewe, unaelewa zile video mbaya.
Yeah.
Nikawa napitia comment za watu Instagram, wanasema kwa ile video ya Aslay baada ya pale atapigiwa simu nyingi sana na mijimama sijui wakimuhitaji kwa kile ambacho amekionyesha, kwamba kuna wanawake ambao lazima tu kimya kimya watamtafuta kwamba da dogo yuko vizuri. Lakini pia yule dogo ambaye ni mume na Amber Rutty wakasema pia kwamba kuna wanawake pia watampigia simu kimya kimya watamtafuta kwa kile ambacho wamekiona. So kwenye mazingira ya kawaida ni video mbaya, Yani sio maadili yetu, ni kitu cha kupingwa kwa 100%. Lakini upande wa pili wapo wanawake ambao wakiona shughuli za hao watu kimoyomoyo, yani wanapongeza, da, huyu jamaa sio mchezo, huyu jamaa nitamtafuta. So yeye amezungumza labda kwa sababu ni mwanamke, ameongea kwa niaba ya wanawake ambao wengine hawezi kuelezea kitu kama hicho.
Yeah.
Unajua ameandikaje? Tukiachana na utani, huyu jamaa wa Equatorial Guinea ni ndoto kila mwanamke. Kwanza hivi tukisema skill nini kwamba ni yani ana mautundu, okay, ana mautundu, alafu ni mtu ambaye yuko soft sana, lakini pia anajua kile ambacho anakifanyia kwenye kitanda.
Skills.
Energy yake si ya mchezo, na kila mmoja ameweza kuielewa ile mood ambayo amekuwa nayo, na kwenye hizi videos nyingi ameweza kutumia kazi za kimuziki za wasanii wa Nigeria. Kuna ambao ameweza kukutana naye kimwili kwa kujitakia wenyewe, na kuna wengine ambao maybe wamekuwa forced kwa namna moja ama nyingine. Hiki ndicho ambacho amekiandika, alikiandika kwenye Insta story yake. And reaction ambayo imekuwa kubwa, mimi nimependa namna ambavyo hata asilimia kubwa wanawake baada ya taarifa kuwa reported kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, jinsi ambavyo wameenda against naye. Unajua sometimes kuna baadhi ya matukio ambayo yanatokea, kukaa kimya pia haimaanishi kwamba wewe labda haujui kile ambacho kimechukua nafasi, ama haimaanishi kwamba unapaswa kuzungumza ili tujue mtazamo wako upo wapi, kwa sababu sometimes ukifunguka, hasa kwa mtu ambaye ni public figure, watu wanajua sasa kwa namna gani upeo wako ukoje, ama upande wa hisia unaendeshwa vipi. Sasa wewe mtu kama huyu kuandika kitendo, kuandika maneno kama kumsifia yule jamaa, yule jamaa ana sifa mbaya kwa sababu ametembea na wanawake zaidi ya 400, si ndio? Wake za watu, wake wa viongozi wakubwa ambao walikuwa wanafanya nao kazi hasa katika vitengo tofauti tofauti, alafu unasema ni ndoto kila mwanamke, means kwamba mwanaume ambaye sifa yake ni chafu kwa kukutana na wanawake mbalimbali ndio ambaye anapendwa zaidi na wanawake, au yeye kazingatia uwezo
No, kamaanisha hayo mautundu ambayo ameyazungumza hapo. Mautundu, zingatia mautundu.
ndio ndoto.
Lakini point ya huyu ni kwamba ni bora angemezea tu moyoni hayo,
Sasa lakini sifa ya mtu bado ni
Angemezea, yeah, of course, yeah, ndio hivyo, yeah.
lakini sio kuyaongea kwenye public, kwa sababu yeye tayari ana ushawishi.
ndicho ambacho amekuwa
So ni kama ana
Yeah, of course.
ana influence ujinga,
influence hiki kitu ambacho ni kibaya, na labda watu waelewe. Unajua ubaya wa hii issue sio jamaa kutembea na hawa wanawake. Ingekuwa ni wanawake ambao labda hawajaolewa na maisha yao mengine, wanawake 400 uwezo kusema ametembea nao kwa siku moja ama wiki moja.
yeah,
Labda ni video ambazo zimekuwa zikirekodiwa kwa miaka tofauti tofauti, au sio? Haina shida. Shida ni kwamba jamaa ameingia kwenye familia za watu, ndoa za watu. Effect ambayo ameisababisha hapa ni kubwa sana, kwa sababu kama unavyosema, wengi ambao wameona hamna masuala ya kinga wala nini.
hamna hizo,
So vipi jamaa kama alikuwa na ugonjwa ameathiri familia ngapi?
Shida.
Unaelewa vizuri. Mwanaume anakuwa na amani, na nimesha kuzungumza hii kitu kwamba wamekuwa wanasema mara nyingi watu ambao wanaathirika na magonjwa ni watu ambao wapo kwenye ndoa.
Kwenye ndoa
Na ni kwa sababu ya kwamba mkiwa mnaingia kwenye ndoa ile mnakwenda kufunga ndoa, kwa Wakristo kanisani lazima mtapimwa, mpeleke yale majibu yenu, mjulikane, mjue afya zenu.
napima.
Mnaingia kwenye ndoa mkiwa na status ya afya ikoje.
Yeah, of course.
So mkishapima pale hakunaga tena utaratibu wa kusema kupima eti kucheck tena afya. Labda ndo vile mtu ameumwa ataenda kupima malaria, sijui mambo ya kawaida kawaida haya.
yeah, na
So imani ambayo inakuwepo kwenye ndoa ni kubwa kuliko imani ambayo inakuwepo kwenye mahusiano tu ya kawaida.
yeah, kabisa
Sasa imagine hawa wake za watu ambao wametembea na huyu jamaa, kama jamaa alikuwa na matatizo, wamewaathiri wanaume wao kiasi gani? Unaelewa vizuri, kwa sababu mwanaume anajiamini, anakuwa na amani, ni mke wangu nilimuoa akiwa ni mzima, na haamini kama pengine mke wangu anaweza akawa anafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo hata ile akili ya kusema nifikirie mara mbili labda kuna kitu hakiko sawa haipo tena.
kabisa.
Unakuwa umejiachia, uko vulnerable, uko comfortable, ukiamini kwamba uko mikono salama. Mwisho wa siku ndio hivyo, unakuja kushtuka baadaye kuna matatizo. Niliwaambia hapa kuna story moja nishakutana nayo. Kuna jamaa ni doctor, yuko Instagram huko, anapenda sana kupost story za watu. Huwa hawapendi kujionyesha ni wakina nani, lakini wamekuwa wanamtumia hizo story. Dada mmoja ameolewa, akawa anasimulia kwamba ni kitu ambacho kinamuuma sana na hajui afanyaje. Yeye aliolewa na yuko na huyu mwanaume wake, ikatokea ameanza kuwa na mahusiano na jamaa mwingine nje, mchepuko.
Okay, yeah,
Bahati mbaya huu mchepuko alikuwa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. So akamwambukiza huyu mwanamke. Mwanamke akaja kugundua baadaye. Umeelewa? Sasa baada ya kuja kugundua, stress mbili. Kwanza yeye mwenyewe, lakini ya pili mume wake akijua itakuwaje. So anasema kitu ambacho alikifanya ni kumwambukiza mumewe kwa makusudi. Unaelewa vizuri? Ili Baadaye wakija kugundulika, si wewe unao, huyu naye anao, wote wanao, nani kampa mwenzake?
Yeah, na mimi nao. Nani kauleta?
Sasa hapo inakuwa kidogo mtaanza kuulizana, kunyoshana vidole, lakini yeye deep down anajua kwamba tatizo amelianzisha yeye mwenyewe. Sasa umeona kitu kama hicho, unakuta umeenda kumpatia mume wako, ndani mna watoto, mnaweza mkawapatia na watoto bila hata kujua, kwa sababu mnashare vitu vingi, unaelewa vizuri. Sasa imagine hiyo effect ambayo jamaa ameisababisha, kama hatujui ya status ya afya yake, kama ni mgonjwa, effect ambayo amesababisha kwenye hizo familia zote, watoto, waume za hawa wanawake, ni mbaya sana. Kwa hiyo anachokifanya huyu dada Sara, yeye inawezekana kweli ni kwa matamanio yake kutaka kutimiza mambo ya kimwili, anaona kama ni jamani mtu ambaye wanawake wengi watatamani kuwa naye, lakini hajafikiria kwa upande mwingine neno lake, ama sisi leo hii tunavyozungumza vitu hapa vinaangaliwa na watu wengi.
Watatamani, yeah.
So ukisema kitu kibaya unaharibu akili za watu wangapi?
Kabisa.
Unanielewa vizuri? So nafikiri na matusi mengi yamekuja kutokana na watu wameona kwamba wewe ni public figure, you cannot say something like this.
Wamemkataa chizi. Yaani alafu unajua, sorry. Sometimes unaweza ukasema kitu alafu unasema kwamba ni ndoto kila mwanamke, unawakilisha watu wengi, yani kwamba hizi ndizo tabia ambazo ama huka za watoto wa kike wanatamani kuwa.
Wanawake, yeah.
Kumbe hiyo umezungumza kwa upande wako. Uwezo, unajua mimi ambacho ninakipenda sio wewe ambacho unakipenda. So wewe kama ndio unatamani kuwa na mwanaume kama wa aina hiyo, sio kila mwanamke anapenda kuwa hivyo, unaona? Yeah.
Ulivyozungumzia kuhusu mwanamke kuleta ugonjwa nyumbani, hiyo ipo kote kote kwa mwanamke na
Yeah.
Na mwanaume pia.
Na kwa mwanaume pia.
kwa mume, kwa
Yeah.
Yeah.
sababu pengine pia inaweza kawa mkeo ni mwaminifu, yupo nyumbani hatoki, ila mwanaume ni mtu ambaye wa safari nyingi sana, kazi zako unasafiri nje ya mikoa, unakwenda huko unapata ugonjwa unauleta nyumbani. So ukiangalia hiki ambacho jamaa amekifanya inaitwa mtandao. Zamani ilikuwa kwenye matangazo yale ya kupinga virusi, wanakuambia chunguza mtandao.
Yeah.
Yaani akiwa na mtu, akipata ugonjwa mtu mmoja anaweza kuambukiza watu wote katika huo mtandao mmoja ambao mpo nao.
Wengi wengi, yeah.
Kwa hiyo kiukweli ni jambo ambalo linaumiza na linafikirisha kweli kweli, kwa sababu pia unajua mimi nimekaa nikawaza sana.
Yeah.
Nilisema zile video sijaziona, na kweli nilikuwa sijaziona, ila nilipata bahati ya kuona video chache kama mbili, ila kuna video moja imenifanya nimewaza kweli kweli. Video ambayo inamuonyesha yule jamaa yuko hospitali na mwanamke ambaye ni mgonjwa.
Na mgonjwa.
Yule mwanamke inaonekana aliwekewa drip kwenye mkono, bado ana ile
Yeah.
Kwenye mkono.
kanula ilipo na ile plaster.
Yeah.
Yaani wanafanya kwenye wodi hospitali.
Hodi ya wagonjwa.
Imagine sasa, unajua mwanzo tulikuwa tunadhani huka, sometimes tukasema nini tatizo la ngono, lakini mimi naona pia hata laana inachangia. Unajua kuna vitu, I'm telling you, hata kama una energy ipi,
Ile na matatizo yule. Something is not okay kwa yule jamaa.
Na yule mgonjwa naye?
huwezi ukasema unaenda wodini kufanya mapenzi kwenye alafu na mgonjwa.
Mgonjwa naye? Mgonjwa naye? Mgonjwa ukimwangalia usoni ana enjoy kile ambacho kinaendelea hospitali.
Na mgonjwa anatoa ushirikiano. Yo man.
Sijawahi, inawezekana pengine mume wake yule dada anajua mkewe yuko hospitali. Umeona? Labda pengine kutafuta hela ya matibabu, alafu kuna jamaa linaingia muda ambao sio rasmi wa kuona wagonjwa, na pengine ile ni sehemu private ambayo labda kuna chumba cha
Au mtu anapambana kupata hela za matibabu na nini, alafu mwenzako huku.
Yeah.
Yeah.
binafsi, sio sehemu ya serikali labda. Kwa hiyo jamaa akiingia pale kama kuona mgonjwa, wamefanya shughuli yao, mwishoni pale kama anaingia nesi, wote wakashtuka wakakaa.
Ukashtuka.
Yaani kama vile hakuna ambacho kifanyaje kimetokea.
No.
Sasa vitu kama hivi ndugu yangu vinafikirisha
Yeah.
Ni hatari, ni
hospitali.
Nafikiri jamaa maanake wasema wanampima.
hatari.
Kama ikija kugundulika na matatizo itakuwa ni bonge moja la issue kwa upande wake, kwa sababu madhara ambayo yamesababisha ni makubwa sana. Sasa imagine huyo unamtolea mfano wa hospitali, na mimi naamini atakuwa ni mke wa mtu, kwa sababu kama ingekuwa sio mke wa mtu kuna haja gani usingemsubiri tu mtu apone atoke. So jamani, maana mazingira ya kukutana na huyu mwanamke labda ni magumu sana.
Yule mke wa mtu kweli yule anatatua hapa.
Inawezekana, kwani wenye tattoo hawaolewi?
Sema yule aonekana yule machopele yule.
Unajua
No, wanaolewa wenye tattoo.
Yule.
tukirudi katika hii mitazamo ya watu maarufu ambao wamejaribu kuitoa, ukiachana na yule huyo mwigizaji wa Nigeria, yeah, kuna mfanyabiashara pia kutokea Nigeria.
Sara.
Yeye amesema kwamba ukiachana na mabaya ambayo jamaa kayafanya huyo ya Equatorial Guinea, kama huyo jamaa akiamua kushtaki serikali huenda akashinda. Anasema kwamba hao maafisa wa usalama ambao wameamua kuzivujisha hizi video kwa ulimwengu, Africa, Asia, Europe, North America na kwingineko, kwa wale wote ambao wapenzi wao wamekuwa involved kwenye hizi video husika na nini, si ndio?
Yeah.
Wakiamua ku-deny kwenye mahakamani kwamba ana nafasi kubwa sana kushinda, kutokana na kwamba Ni vitu ambavyo ilikuwa ni faragha yake, si ndio?
Yeah.
Alafu maofisa wa usalama wameamua, wamechukua maamuzi ya kuzisambaza. Mnahisi hii ni sahihi? Ni kweli? Inawezekana?
Inategemeana na sheria za Guinea zikoje, kwa sababu kwa sheria ya hapa nyumbani Tanzania, wewe kujirekodi video na mpenzi wako mnafanya mambo yenu sio dhambi, sio kosa.
So, yeah. Sio dhambi. Yeah.
Kosa ni kusambaza, yani mkaruhusu zile video zikaonwa na watu wengine.
Kusambaza.
Sasa jamaa hapa na yeye pia anaweza kuwa ni victim, kwa maana ya kwamba amedhalilishwa, yeye hakusambaza.
Amedhalilishwa.
Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba watu wa usalama walichukua simu zake kwa ajili ya kumfanyia uchunguzi. So baada ya kubeba simu ndo video zikawa zimesambaa.
Yeah.
So suspect wa kwanza ni nani? Ni watu wa usalama.
Kwa kisheria iko sawa, ila yeye ana ugomvi na wenye wake.
Sasa hao wenye wake wanaweza kadili naye, sijajua sheria zinasemaje. Lakini kwa picha ile ya moja kwa moja, waliosambaza video ndio wenye makosa wa kwanza. Unaelewa vizuri. Kama hujafika alotenda kosa.
Lakini kwa msala mnahisi ilikuwa ni hatua gani ingepaswa kuchukuliwa hapa? Ni kwamba wangetangaza tu kwamba kuna video, kungekuwa kuna uzito ili jambo kama zisingevujishwa hizo videos.
Wao, unajua hata serikali ya Guinea umeona sasa hivi wamejaribu kucontrol mtandao wa WhatsApp ili video zisisambae. So baada ya kuona kwamba hizi video pia zina watu wengine ni waheshimiwa na nini, kwa sababu wameivua nguo serikali yao pia, kama unaelewa vizuri. Hii ni kashfa mbaya sana ambayo imepoteza ajira za watu. Wanawake waliokuwa wanafanya kazi kwenye ofisi za umma wameonekana humo, wamefukuzwa kazi.
Yeah.
Lakini pia imeichafua serikali.
Imeichafua serikali unajua. Yeah.
Kuna damage ya familia hizi, watoto hao ambao mama zao wameonekana huko watakuwa na hali gani?
Wameonekana, yeah.
Kwa sababu hizi ni video ambazo zimesambaa mitandaoni. Watoto pia miaka 13 sasa hivi wanatumia simu, au sio?
Kabisa, yeah.
So kwa namna moja ama nyingine inawezekana wamekutana nazo hizi video. Hali zao zikoje? Kwa hiyo effect ya kuziachia ni kubwa kuliko kuzizuia na kuziprotect. Unaelewa? So hatua ya kwanza ambayo mimi nafikiri wangeichukua baada ya kuziona hizo, wangezihold hizo video watu wa usalama, na sio tena kuziweka zikawa public. And then wao wangejua wanadili naye vipi kwa maana ya sheria za kwao na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu wanamkosa ya kufanya mapenzi kwenye ofisi za umma. Hilo ni kosa. Na nimesikia wanafunga CCTV camera sasa hivi kwenye ofisi zote za umma Guinea kwa ajili ya kuzuia mambo kama haya ya kishenzi.
Yeah.
So wangeweza kumhukumu kwa makosa kama hayo ya kufanya vitendo viovu vya ngono kwenye ofisi za umma.
Kwenye maofisi, mahospitali, yani jamaa apende maeneo
Unaelewa?
Unajua mnachokisema mimi naelewa, lakini najaribu kuangalia uzito wa hili tukio.
rasmi.
Kama taarifa ingetoka huyu jamaa kwamba amekamatwa baada ya kufanyiwa uchunguzi na kukutwa kwamba kuna video zaidi ya 400 ambao wamekutana na wanawake mbalimbali, wakiwemo sio maofisa usalama, wakuu wa majeshi, sio wake, sio mke wa mjomba wake na kadhalika, si ndio?
Wake zao yani.
Ingetoka tu kama taarifa hivyo, kungekuwa na uzito bila uthibitisho wa videos kama hivi ambavyo kwa sasa hivi wameamua kuachia.
Bila video kuonekana.
Sasa unajua kwanza tunajiuliza yeye baada ya simu yake kushikwa alikuwa na kesi gani before? Ilikuwa sio kesi hii, si ndio? Ni kesi nyingine.
Mambo ya kupokea rushwa.
Yaani kesi nyingine za kirushwa rushwa huko. Kwa hiyo hii ya videos imekuja baada ya kesi ambayo yeye ilikuwa inafanyaje, inamkabili. Sasa ambaye amevujisha ndio hapo tunaposema inabidi
Wewe unazungumzia uzito kwa maana kwamba kesi ingekuwa na uzito.
Nasema yani kungekuwa kuna uzito, yani kwamba sisi tumepata kama huku tu tumepata taarifa kwamba jamaa huko bana zaidi ya wanawake 400 na nini.
Okay. Yes. Uzito ungekuwepo kwa maana ya mamlaka, ndani ya mamlaka. Ila huku nje labda pressure isingekuwa kubwa.
Swala hili yeah,
isingekuwa kubwa.
Ehe.
pressure.
Na wangewastiri wengi sana.
So mimi kwa upande wangu kwa
Yeah.
Wangewastiri wanawake wengi sana.
upande wangu naweza kusema licha kwamba inaweza maybe kisheria ikawa sio vizuri, lakini ni bora zilivyovuja kwa sababu itakuwa pia ni fundisho kwa watu wengine.
Ni bora zilivyovuja.
Unajua unaweza kuona kwamba kujirekodi kwenye faragha ni kwamba kwa wapenzi ni kitu cha kawaida, lakini si sahihi. Yaani mimi naona si sahihi kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho sexual enjoyment unaweza ukasema una keep at the memory kwa
Yeah.
Labda watakaouone.
kitu ambacho umekifanya kwa muda huo.
Alafu kuna kitu kingine ambacho
Sasa nini sasa?
Watakaouone walikuwa wanafanyaje?
unachokisema ni kweli kwamba unajua kujirekodi pia hata kama ni simu ni ya kwako sio salama, usiamini hii kitu.
Si sahihi. Yeah. Hii kitu usiamini
Kwa mfano
Hizo hizo mzee, sio mchezo
hata kidogo.
kuna software ambayo iPhone waliiweka, sijui ni sikumbuki ni ya 10 na ngapi ile.
hizo.
Ulikuwa ukiupdate, kuna wengine wamelalamika picha ambazo walishazifuta kitambo zimerudi.
Unazikuta. Yeah.
Wao wana control wao kila kitu.
Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo kitu kisha kiwekwa kwenye simu hii haimaanishi kwamba ukiifuta ndo kimeondoka, hakitakuwepo.
Kila kitu na control wao.
Kitakuwepo tu, sema kwamba wewe huna access ya kukiona muda
Kuna mtu aliniambia kwamba umeona hii simu hapa mbele kuna kama kijikamera fulani hivi kipo, inawezekana tu kipo hakitumiki, lakini kumbe wao wana monitor kule, wanakuona unapoenda popote, sijui nini. Unasema inawezekana pengine hata huku nyuma hizi kamera kuna ona kama hii hapa, hiki hapa hichi sasa kitumiki hichi. Mwingine anasema pengine hiki pia ni kijikamera ambacho wao kule ambao ni wametengeneza hii simu
Unajua wanachokifanya.
Yeah.
wana monitor kila kitu ambacho wewe unafanya, wanakuona nini. Kwa hiyo inawezekana kweli.
Kiufupi, watu wa teknolojia, ukumbuke hata ugomvi wa China na Marekani kuhusiana na simu za Huawei, wakazizuia kwa sababu
Yeah.
Walikuwa wanahofia
Marekani alihisi kwamba Mchina anamchunguza kupitia simu za Huawei. Si watu wanatumia. Hao waliotengeneza hizi simu, I believe wanaweza wakafanya chochote kujua taarifa zako kwa sababu tu ushanunua hii simu yao.
kabisa. Yeah.
Wao si ndio wametengeneza? Yaani kuna access ya kufanya chochote kile. Unajua na watu wana hack kompyuta za watu za maofisini. Mtu ana hack simu yako na hata wewe hajai kuishika hata simu yako.
Yeah, kabisa. Hivi mmeona kwamba kuna watu wengine wanadai ya kuwa huenda jamaa kuna anahusishwa pia na masuala ya kishirikina. Yaani wanasema maybe hizi ni mambo ambayo alikuwa anazifanya kwa ajili ya power na nini, yeah.
Maagano.
Anatumia, ndio nisema juzi kwamba hizo ndere au kwamba pengine anafanya vile ili mambo yake yaende.
Yaani yeah, ili mambo yaende kwamba alikuwa anapaswa kufanya hivi.
Inawezekana, unajua hiyo sasa iko katikati, kwa sababu mara nyingi wengi hawaamini shiriki, japokuwa mambo yapo, unaelewa eh? Na kuna ambao wanaambiwa labda ili upate kitu fulani kwenye kazi, upate cheo, labda tembea na wanawake 50, fanya hivi. Yako maagano ambayo watu
Kwa hiyo aliambiwa zaidi ya 400.
Mimi ninachokihisi huyu jamaa inawezekana wanawake walikuwa wanampenda wenyewe.
yapo maagano watu ambao wanaingia.
Ushanielewa? Ila labda aliamua kurekodi kwa sababu unajua kumekuwa kuna kesi siku hizi. Kuna jamaa mmoja aliandika kitu ambacho niliona maybe kina make sense kwamba amerekodi hii kama evidence. Siku na siku yasije katokea pididi kwamba wanawake wanakuja wanalalamika nilinyanyasa kingono.
Naamini kwamba ni yeah.
Alinilazimisha. So ameweka hizo evidence na wanawake wote ambao wamerekodiwa wanaona kabisa wanatoa ushirikiano na wanajua kwamba wanarekodiwa.
Unajua hicho kitu eh.
Umeona vizuri? So labda ni kama ku keep evidence na yeye pia kwa usalama wake, siku na siku yakitoka umenigeuka, basi niwe na cha kujitetea kwamba tulikubaliana.
Yeah. Sema nimewaza hapa kitu kimoja nikagundua kwamba aminini ndugu zangu. Aminini, aminini nawaambieni.
Tunakusikiliza.
Naona 80% ama 70% ukishika simu za waume za watu au wanawake au wapenzi, utakuta kuna videos zipo ambazo wao wamejirekodi. Yaani huu mchezo wa kujirekodi huu, mimi naamini watu wengi sana wanaofanya. Yaani watu wengi sana wanaofanya.
Hivyo unaenjoy nini kujirekodi?
Sikia kwanza. Hiyo sasa tulia, tunakuja huko. So pengine kuna mtu anajirekodi aone tu kwamba the way ambavyo labda akiwa anafanya kile kitendo inakuwaje, umeona body yake inafanya vipi kwenye hiyo situation, energy yake ikoje.
Energy yake ikoje?
So kuna mtu anafanya tu anajirekodi aone kwamba anakaa labda mke wake wanaambiana au mpenzi wake wanatega simu pale, hebu tufanye kidogo bwana tuone inakuwaje. Kwa mimi naamini hata ambao naangalia sasa hivi inawezekana 70% au 80% washafanya hicho kitendo, ila wengine wanafutaga, unajua wengine ndio hivyo, bahati mbaya zinavuja, kwa sababu kumekuwa na muendelezo wa video nyingi sana kuvuja hapa Tanzania, na mara nyingi watu hawajifunzi.
Yeah. Kwamba washafanya ile kitendo.
Juze kwa nini mtu anaamini anajirekodi itakuwa salama.
Yeah.
Hata zile za Aslay naamini yeye mwenyewe hakutegemea kama zingevuja, unajua, lakini mwisho wa siku zimevuja. Kwa hiyo nahisi ni kama kiugonjwa fulani hivi cha watu kujirekodi kuona shughuli inakuwaje.
Sasa kuna huyu ni mwakilishi wa wanawake wa Nairobi katika bunge la Kenya, anaitwa Esther Passaris. Amemkingia kifua kiongozi huyu, amedai kwamba huyu jamaa mwenye huu msala wa huko Equatorial Guinea, huenda video zake za ngono zaidi ya 400 zimetengenezwa kwa kutumia teknolojia ya akili bandia, yani AI, ili kumchafua. Amesema kwamba nanukuu, ninapotazama haki za binadamu na haki za watu, nahisi kwamba pamoja na kuibuka kwa AI, tume inafanya nini kuhakikisha inalinda haki za watu? Haki nyingi zinaathiriwa ikiwa hakutokuwa na njia za kushughulikia sheria za AI. Hivi ukitazama zile video unahisi za kutengenezwa, unajua video za AI waga zinafahamika eh? Yaani kuna videos siku hizi tumeona mpaka urembo Instagram kuna page kabisa official, ukimwangalia unamuona kama mwanadamu, lakini unakuta ni AI, na kuna baadhi ya kasoro chache sana ambazo huwa zinaonekana. AI inaweza ikatengeneza kwa mfano labda tuseme watu wanataka kutengeneza sex tape ya Kim Kardashian, si ndio? Wanatengeneza labda uhusika wake, mtu mwingine maybe anaweza akaigiza and then wakachukua sura yake na nini wakamvalisha akaonekana maybe huyu hapa ni Kim Kardashian, ama sio wote wa kiume ama wa kike, kwenye tukio lolote baya la kumchafua. Lakini ukiangalia uhalisia wa video ambazo zimesambazwa za huyu jamaa, ni ngumu kuamini kama AI imeweza kutumika kwenye ile. Si nyewe kwa upande wenu nyewe mnaonaje?
Kwani kwa ulivyoona zile video wewe nyingi hizo kwa upande wako, maana umeona nyingi sana.
Mi sijasema hivyo kaka. Nimesema kwa video ambazo zimesambaa nyingi kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi bahati mbaya tu niliona kwenye simu ya mtu ile hospitali, kwenye simu ya mtu.
Wewe hospitali
Kwani mazingira yalikuwaje?
mimi ngoja kwanza ni kwa
Mazingira ya tukio ni maeneo gani?
Ni ofisini na wapi na wapi kwa uzoefu wako?
Kwa sababu zile videos ambazo zimesambaa asilimia kubwa ni ambazo zimefanyika ofisini, mazingira ya ofisini, sawa, ofisini kwake. Kuna zile ambazo pia za mazingira ya beach. Yaani maeneo ya wazi. Sasa sijajua huyu jamaa alikuwa anafikiria nini. Na kuna hizo sijajua sasa.
Au jamaa anamiliki beach yule.
Ndio nilichokuwa nakwambia, kwa sababu assumption kwa sasa hivi zimekuwa nyingi. Wengi wanaamini ya kwamba huenda jamaa kutokana na kitengo chake kuna namna tu ambavyo walikuwa wanamtafutia sehemu kwa ajili ya kuweza kumaliza na wameona hii ni eneo
Sababu
Sema unajua mambo ya video, nafikiri wanasheria wengi pia watakwambia hilo.
husika.
Kuyakana ni rahisi sana. Unaelewa?
How?
Mimi sio mimi yule.
simu kama ilishikwa simu yake. Labda simu kama ilishikwa kweli. Kwa sababu inaweza wakasema sio, lakini simu ikawa ndio thibitisho.
Okay, simu. Unajua isingekuwa simu kama zimekuta kwenye simu yake, angeweza kuzikana sio mimi.
Yeah.
Na hakuna namna unaweza kuprove kwa sababu huwezi kupima DNA kwenye video wala chochote.
Unasema mkono wa bouncer ule.
Na ndio maana hata kwenye mauziano ya vitu hakunaga mkataba wa video. Yaani kwa mfano leo mimi nakuuzia labda shamba wewe, sio? Tutajirekodi bwana, mimi na akili zangu timamu, sijui nimeuza shamba kwa Jacob.
Yeah.
Hakunaga mambo ya hivyo. Ni makaratasi.
Inawezekana pengine mikono sio yake, mikono ya bouncer ile.
So nye kwa mtaka kuniambia
Kwani mmesahau kuna hatutaka kumtaja.
Mkono wa bouncer.
Hatutaki kumtaja. Kuna mwamba hapa alishaye kuzikataa kwamba akasema amemuedit sio yeye.
Hata mikono ilikuwa sio yake.
Hapa Tanzania?
Yaani wamechukua tu sura wakaipachika pale.
Sawa, mi ndo naambia kwa nyie mnaamini kwa hiki ambacho kinasemekana pia watu wanadai ni AI, inawezekana ni sababu
Hapana, haiwezi kuwa AI bwana.
Semake ni nasikia ni nyingi zile video.
Sema bwana, AI imekuwa unpredictable. Ushaelewa? Haitabiriki.
na yale matendo yake kwenye kile nani na kuna namna anabana kifua kwamba ni AI ile.
Anabanaje?
Mwanangu anaonekana umeona vitu vingi.
Anabanaje kifua? Yaani jamaa ndo anabana kifua.
Haya, mwache hizo mambo.
Anyway, sijui. Unajua teknolojia haishindi kitu, lolote linaweza ikawa linawezekana.
Hivi.
Ila sasa shida ni kwamba
Lakini
unafikiri sisi ni wepesi kuamini hivyo, unaelewa?
Yeah.
Inawezekana kweli teknolojia inaweza kufanya hicho, lakini je, sisi ni wepesi kuamini hicho?
sasa nawaza kama ni AI kwa video zote hizo. Yaani hao watu wamekaa chini wakaamua kukomana wewe kwenye kila
Si wanabandika tu sura babu. Wana mtu anaamua kuchafua, anachomoa sura yako, kitendo anafanya watu wengine, kitendo kweli kimetokea, lakini sura inawekwa yako.
Naweka kwa.
Yawezekana sio yeye yule.
Ah, wewe. Hebu ache hizo mambo.
Abage jamaa.
Sema tusihukumu, wanasema kila mtu yuko innocent until
Tusubiri uchunguzi.
Sasa ndugu zangu, hivi kule Guinea hali ya watu waliooa pale Guinea kwa sasa ikoje?
imekuwa proven otherwise. Wanaume ni papaziko.
Wanaume waliooa wenye wake zao pale Guinea.
Ndio unalala unasema da, sasa nikaamka kesho nikakuta video ya mke wangu naye yupo kwenye list.
Yaani
Alafu sasa achana hiyo, wale ambao ni viongozi wale ambao labda kuna namna watu wamewahi kuwa na contact na jamaa. Yeah, yani na wao pia si hali ikoje kwa sasa hivi.
Kuna picha moja ilikuwa na trend inamuonyesha jamaa kapiga, yuko na viongozi wengi tofauti tofauti, sijui mawaziri na nani.
Alafu wa kike wengi.
Alafu wale wanawake wote jamaa kapita nao.
Yeah, nimeiona hiyo mzee.
Hiyo itakuwa imeeditiwa hiyo.
No, that's a reality man.
So imeeditiwa, ni moja ya picha ambazo zilipigwa kwenye matukio ya kiserikali.
Sema wajua mimi nimekaa nimewaza sana Chris. Yaani sio kwamba huyu jamaa kuna kitu anafanyiwa. Hao watu unajua kiuhalisia nini?
Kumchafua. It makes sense, yeah?
Watu wote hao si mkiwa nani, mtoto si wa rais kweli mwanangu?
Nafikiri alosema ni AI technology imetumika, na tuanze kumfikiria labda maybe ina make sense.
Au pengine pia
Unajua hata ukisema masuala kwamba maybe imetumika kuchafuliwa. Hivi serikali gani inaweza kuwa tayari kusema kuwahusisha mpaka viongozi wakubwa na mimi?
Viongozi yeah.
Uone kama wamelichafua pia taifa.
yawezekana yeye labda kuna no, pengine yeye pia yes kwa kiongozi mkubwa pia.
Ni ngumu mzee. I'm telling you.
Pengine kuna sehemu kaamua kupiga yeye mwenyewe karibu kwenye serikali. Kwa hiyo wanaamua na wao kumchafua kwa sababu, au pengine pia kutembea na mtoto wa rais amemsingizia.
Ndio sasa sawa. Uone kwamba umeichafua hata nani familia ya rais mwenyewe.
Au kuna lingine inawezekana walio edit hata sio serikali.
Mtu tu.
Yeye mwenyewe tu labda. Kwa sababu serikali na msala wanamkabili kwamba nikianguka sianguki peke yangu, naenda na nyie chini. Unanielewa vizuri?
Na hiyo sitaki mimi
Kuna assumption nyingi ambazo unaweza kuzitengeneza hapa.
Kwa sababu mimi nafikiria kweli hao si wako viongozi.
kuamini.
Yawezekana pengine
I'm not going down alone, tunaenda wote.
watu tu wakabuni pale uongo uongo.
Wajua sisi sawa tunaweza tukawa tunashangaa labda hizo video zaidi ya 400. Niko nashangaa comments za watu, watu wanapiga mpaka mahesabu, wana calculate, wanakuambia kwenye siku 300 na ngapi sijui nini.
Roma Mkatoliki aliandika video.
Yeah, yaani kwamba hivi vitu vinawezekana na zaidi na nini.
Mmoja akwambia video namba 100 na
Kwa mwanaume ambaye hajatulia hivyo vitu ni rahisi, vinawezekana.
Sure.
Mwanaume ambaye hajatulia vinawezekana.
Mmoja anasema video namba 103 sio mchezo. Mkaicheki. Lakini bwana, kwa sababu tumesikia tu upande mmoja, maana tulikuwa tunamshutumu. Ila kwa upande wake yeye bado hatujasikia.
Mimi pia natamani nijue mwitikio wa watu kwa hiki ambacho huyo mwigizaji amekisema kwamba wanawake hii aina ya wanaume hii ndo wanaitaka sasa.
Analisemaje?
Nataka nijue pia upande wa comments za
Sasa ukisema hivyo utakuwa na influence watu wakaangalie. Kuna wengine hawajaona.
mi sikia.
Kwa utawafanya wakaangalie ili wapate majibu ya kukujibu.
Na, yani
Hiyo hatuwezi kuruhusu. Hiyo hapana.
Hiyo sisi mi mwenyewe ni bahati mbaya tu kwenye simu ya mshikaji wangu nikaona ile ya hospitali.
So unajitetea sana. Anyway,
Sijaona ndugu zangu ni zote.
tuambie kwenye sehemu ya comments hapo, unawaza nini?
Bahati mbaya tu.
Utaenjoy sana kusoma comment yako. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap. See you guys next time.